Wa kaunti ya Tana River wameitaka haki itendeke kufuatia mauaji ya Isaac Daso Delo, mchungaji ambaye inadaiwa alipigwa risasi na maafisa wa shirika la wanyamapori KWS nyumbani kwake katika kijiji cha Kone karibu na mpaka wa Tana River na kaunti ya Kitui. Tukio hilo lililotokea Jumapili limeibua hasira miongoni mwa viongozi wa eneo hilo, familia yake na jamii kwa jumla.
Viongozi Tana River sasa wanalalamikia mauaji ya mchungaji anayedaiwa kupigwa risasi na maafisa wa shirika la wanyamapori KWS nyumbani kwake katika kijiji cha Kone karibu na mpaka wa Tana River na Kitui. Kulingana na familia, maafisa wa KWS walivamia nyumba ya marehemu wakidai kupewa mbuzi kama zawadi, na alipokataa, inadaiwa alifyatuliwa risasi mara kadhaa mbele ya familia yake. Hata hivyo, taarifa hii ya familia inakinzana na taarifa iliyotolewa na shirika la KWS ambayo ilikubali kutokea kwa tukio hilo lakini ikatoa maelezo tofauti. Kulingana na taarifa iliyotolewa na KWS mnamo Disemba 30, wachungaji hao waliingia katika hifadhi ya taifa ya Tsavo Mashariki kinyume na sheria na kuwashambulia maafisa kwa mishale iliyotiwa sumu. KWS inadai kuwa mauaji hayo yalitokea wakati maafisa walipokuwa wakijilinda. Maafisa wa ujasusi wa DCI kwa sasa wanaendeleza uchunguzi kubaini chanzo. Yvonne Kemuma, KUTV.